Sarafina, unajua tunapaswa kuwa makini sana na jinsi ambavyo tunatumia mitandao ya kijamii. Ukiitumia kwa namna positive, kuna mahali utanufaika napo, lakini ukiitumia kwa namna ambayo unajua wewe mwenyewe, basi lazima kikulambe.
Kabisa. Takulamba.
Unaweza ukasema unafanya kitu kwa ajili ya masihara, lakini kumbe uko kinyume cha sheria, mwisho wa siku unapitia changamoto fulani.
Na hatusomi sheria zenyewe.
Kutojua sheria pia ni kosa.
Sio, yeah. Sio kwamba kutokujua sheria ndo kwamba uko hauna hatia.
Uko hapana. Wewe kama hujui sheria ni wewe, lakini kimsingi unatakiwa kuwa makini kwa kila kitu ambacho umekifanya kama Mtanzania ambaye unapaswa kujua katiba na sheria za nchi yako, kwa sababu kuna vitu kifanya vinakuwa vya hovyo sana. Kuna hii video ambayo inamuonesha jamaa akiwa kama anamdalalia mtoto mdogo, Jide Boy ambaye yeye ni content creator.
Anaitwa G the Boy.
Sasa safari hii yuko awamu hii kwa kina Roja huko.
Unajua yuko wapi huyo mshikaji? Sengerema.
Umeelewa?
Kwa nini Roja?
Awamu hii jamaa kimemlamba kwa sababu hiyo content anataka kuicreate si content sawa. Ni content ambayo inaonekana kwamba akiwa anamdalalia mtoto kwamba namuuza mtoto tajiri, yani jamaa anauza mtoto.
1,800,000 tajiri.
1,800,000. Kwa jamaa mmoja dalali wa magari, yeye jamaa ametrend sana hiyo kauli yake. Nini nini tajiri, naye anauzaga magari. Kwa hiyo naye akana amechukua mtoto dada yake anamdalalia katika engo hiyo. Which sasa hiyo kwa mujibu wa waziri na sheria za nchi haiko sawa na maagizo aliyatoa waziri. Na leo hii ameripoti kituo cha mwenyewe aliambiwa.
Polisi na Alijisalimisha polisi mwenyewe asubuhi kabisa saa 1.
Yes, na alisema kwamba yeye kwa mujibu wake yeye anasema kwamba hakufanya kwa nia mbaya, alifanya tu kwa ajili ya ku entertain watu. Yeah.
Nilikuwa naona hapa, unajua Waziri Gwajima ni mmoja kati ya mawaziri ambao wako active sana.
Kwenye mitandao.
Yeah.
Usiombe hata kutagi, muulize Mashalavu.
Aya. Sasa kuna hii hapa aliposti, na uzuri kama imefanywa video ambayo inamdhalilisha labda mtoto au inamdhalilisha mwanamke au ni yeye huwa aposti hiyo video, ana capture alafu anaweka picha tu.
Sasa ukipost tunakuwa na umepromote.
Na ume promote. So aliandika hivi: Watanzania salama, mnanitumia hii video ya huyu kijana hapa ambaye anatangaza content ya hovyo kabisa ya kumdhalilisha mtoto kuwa eti tajiri apeleke tu shilingi 1,600,000, mtoto anazo figo mbili na hata hajaota meno. Vitu fulani ambavyo ni so bad ambavyo amevizungumza huyu.
Yaani mambo ya figo, watu wanauawa kwa sababu ya figo unajua.
So akaendelea kwa kuandika, ndugu wa Tanzania watengeneza content mitandaoni, ukisikia baadhi yenu kama huyu mmefikia hatua mbaya juu ya haki za watoto ni kama hivi. Sasa huyu wa TikTok kwa anwani ya akamtagi Gide Boy, anasema nakemea vikali hili jambo na sina uvumilivu nalo hata kidogo. Afu akamaliza kwa kuandika, pamoja na kuwa tayari nimewakabidhi polisi wamtafute huyu, Watanzania naomba tusaidiane kumjua huyu ni nani na yuko wapi haraka iwezekanavyo kwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ya mtoto na sheria zote eneo hili. Namba yangu kwa SMS ni 0765 34 57 77. Amkeni muanze ushirikiano wa kijamii tafadhali. Sawa? And then mind you alikuwa ameweka wazi kwamba hili jambo amelikabidhi kwa polisi Tanzania. Sawa sawa? Polisi Tanzania wao pia kupitia ukurasa wao wa Instagram wakaweka barua hii ambayo pembeni kuna picha ya huyu kijana aliyefanya hiyo. Alafu akaandika, jeshi la polisi linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana kushoto mwa taarifa hii ambaye ametengeneza na kusambaza picha mjongeo, yani video clip, akitangaza kuwa anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000. Msako huo utahakikisha anakamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata. Aidha, jeshi la polisi linalaani kitendo hicho cha kikatili na kilicho kinyume na sheria. Pia linatoa tamko kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo kama hivyo viovu. I mean, kama hivyo, sorry. Kuvilaani na kuvikemea kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto ili hatua zichukuliwe kabla madhara hayajatokea. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Ya, nataka nimcheki mtu hapa ambaye anaweza kuwa mwanasheria akatusaidia.
Sawa.
Halo, tajiri? Safi, uko salama? Safi, bwana Karim bwana, uko live hapa mwanasheria.
Siweza kuzungumza dakika moja.
Sawa sawa.
Bwana Karimu, kuna taarifa juu ya jamaa mmoja mwana mitandao ya kijamii aliposti video akielezea kwamba anamuuza mtoto. Umeelewa eh? Sasa Waziri Gwajima ameagiza huyo kijana akamatwe na yeye mwenyewe ameshajisalimisha polisi. Sasa nataka nifahamu kwenye upande wa sheria iko vipi kwa mtu yeyote ambaye anaonekana anafanya biashara, kwanza biashara ya kuuza binadamu kwa hapa Tanzania iko vipi, lakini pia basically kwa mtoto kwa alichokifanya anaweza kukutana na rungu gani huyu jamaa? Jitambulishe kwanza kwa jina, lakini pia kampuni inayotokea.
Naitwa Karim Magimba, ni mwanasheria kutoka katika ofisi ya wanasheria ya Ad Valorem Attorneys.
Na okay. Ndio.
Kimsingi kwanza kuna mambo mawili mpaka matatu kwa yule bwana kwa alichokifanya.
Ndio.
Tukianza na swala la kwanza, swala la kuuza mtoto ni kinyume na taratibu na sheria za nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kimsingi amefanya ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai.
Okay. Okay.
Lakini pili, amefanya kosa la kutweza utu wa binadamu kwa sababu kimsingi biashara za kuuza binadamu hizo zinaturudisha kwenye zama za biashara za utumwa, ambapo kimsingi utumwa umeshakomeshwa zaidi ya miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo swala la yeye kuweza kumnadi mtoto na kumuuza ni kosa kabisa kisheria ambalo lipo limekomeshwa na halitakiwi lifanyike.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi huyu mtu anaweza akahukumiwa zaidi ya miaka 20 kwenda jela kwa hicho alichokifanya, kama ikithibitishwa pasi na shaka kuwa amefanya hilo swala.
Okay.
Lakini pia kuna kitu cha udhalilishaji ambao umefanyika kwa huyo mtoto ama huyo kijana ambaye anatakiwa kuuzwa. Sasa sijajua kama anaweza kuthibitisha kuwa na hiyo nia ovu ya kufanya hilo swala ili kuweza kuondokana na hizo tuhuma ambazo zipo dhidi yake.
Na kama labda let's say kama unavyosema kwamba ni content creator, pengine alikuwa anafanya kwa njia ya kuchekesha.
Na ndio maana nikasema kwamba yeye anatakiwa athibitishe sasa kama alikuwa anafanya kwa nia hizo, kwa sababu kama ni content creator lazima kuna regularity lazima awe amezifuata ili kuweza kufanya kitu kama hivyo. Hiyo ni sawasawa kwamba wewe unakuta na nguo za jeshi la polisi, ukiulizwa unasema mimi ni msanii, nimekutwa nazo kwa sababu mimi ni msanii naigiza.
Ah, okay.
Je, utaweza kuthibitisha wewe ni msanii kweli na una mamlaka ya kuzimiliki hizo nguo?
Na? Okay.
Kwa hiyo kama akithibitisha basi anaweza akakutwa hana hatia, lakini otherwise atawajibika kulingana na sheria inavyotaka.
Okay.
Naam.
Sawa, pengine kwako ukiwa kama mwanasheria unaweza ukawaambia nini vijana ambao wanatumia social media kwa sasa, kwa sababu sometimes kuna maudhui ambayo yanakuwa yanawekwa. Tumeona hata Waziri Gwajima amekuwa kutana hizo mambo sana, na amekuwa akipost akikanya watu msifanye hichi, msifanye hichi. Watu wanafanya kwa lengo la kuchekesha, kwa lengo la kuburudisha watu, lakini ni vitendo ambavyo ukivitazama hata katika sura ya kibinadamu tunagundua kwamba haviko sahihi. Nini haswa wito wako ukiwa kama mwanasheria?
Kwanza mimi nataka niwaambie kwanza, wanatakiwa wajue mitandao ya kijamii ni vyombo rasmi vya kimawasiliano katika zama hizi za dijitali. Kwa hiyo wanapoamua kuvitumia basi wakumbuke kuna taratibu na sheria zilizopo ambazo zinaweza zikasaidia wao kuwa sehemu salama katika matumizi yao binafsi na matumizi yao kwa upande wa watu mwingine, kwa sababu kila kitu kina limitation zake, yani kuna haki na wajibu. Kwa hiyo lazima utimize wajibu ili uweze kuipata haki yako.
Okay.
Sasa kimsingi kama unatumia pasi na kutimiza wajibu, ndio inaweza ikakupelekea wewe kuingia katika matatizo ambayo kimsingi yangeweza kuepukika. Lakini kitu cha pili, compliances zinabidi zifuatwe
Okay.
katika kufanya mambo yako, ikiwemo kufuatilia sheria inatakaje, nifanye nini ili nisikutane na hii dhahama ambayo inaweza ikanikuta kutokana na kitu ninachokifanya, ili kuiweka katika sehemu salama na kuiweka kazi yako katika mikono salama, kwa sababu kama umefanya kazi Na kazi hiyo inakuweka sehemu salama, basi inakuwa sio kazi njema kwako.
Okay.
Kwa kimsingi lazima ufuate taratibu za kisheria ikiwemo hizo formalities na regularities ambazo zipo zimewekwa na sheria.
Okay.
Naam.
Basi sawa Karim, nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana kaka.
Haya. Bwana, tumemsikia Karimu, huyu ni mwanasheria amejaribu kulidadavua Sarafina, mtu anaweza kula nyundo miaka 20, sio poa.
Miaka 20. Alafu mind you yule mtoto ni wa dadake, so wake.
Kimzaha tu. Ni dada yake. Miaka 20 ndani. Mimi sitaki kuongeza kitu.
For the what it called content creation.
Nafikiri mimi sina cha kuongeza Sarafina. Tuwe makini tu kama alivyosema mwanasheria.
Mi nakumbuka shuleni ilikuwa mtu akimtania mwenzake anamwambia we chekesha wengi utalia peke yako. Unaijua maana ya hiyo kauli? Yaani unafanya kitu ili uchekeshe watu wengi lakini unakuja kulia peke yako, ndo alichofanya huyo.
Okay, sawa. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, Mama KB. Bye bye.